Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunasoma leo katika kile kitabu cha Isaya sura ya 9 na kuanzia ule mstari wa 6. Hapo ndipo tunapopata prayer point yetu ya leo katika mfungo wetu wa siku ya leo, siku ya 4. Maandiko yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya amani, amani. Tunaona maandiko yanasema, amani yangu nawapa, amani yangu chukueni. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14, anasema amani, mstari wa 27, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Anaeleza kwa habari ya amani. Kwa tukiangalia hapa tunaona Yesu anaelezea habari ya amani, na swala la amani ni jambo ambalo watu tunahitaji amani. Hata kama ni mtu asiyemjua Mungu anahitaji amani. Nchi zinahitaji amani. Tunaona familia zinahitaji amani. Tunaona kwenye kazi tunamofanyia kazi mahali tulipoajiriwa tunahitaji amani. Tukiangalia hata kwenye biashara zetu tunahitaji amani. Na ndio maana ukuta mtu akikosa amani anaweza kaisha hata mwili ukapungua. Unakuta mtu amekoseshwa amani na madeni yanamtafuna kama mgonjwa kuliko hata mgonjwa. Kwa unakuta ni uhitaji wa mtu, kila mtu kuwa na amani. Ninajua kabisa unaweza kuwa unapitia kwenye changamoto mbalimbali, lakini changamoto ili ionekane ni ndogo ama kubwa ni amani uliokuwa nayo unapopitia ile changamoto. Unaweza kuwa unapitia changamoto kubwa lakini unayo amani. Unaanza kuona hata ile changamoto inakuwa sio kubwa, lakini ile tu kwamba unapitia changamoto ndogo ukakosa amani, changamoto hiyo ni kubwa sana na inaweza hata ikakuua kwa ajili ya kutokuwa na amani. Kwa hiyo unakuta tunahitaji amani, lakini hapa tunaona inaeleza ile divine peace, ile amani ya kimungu. Na ndio maana anatofautisha hapa, anasema ya kwamba amani ni wapayo mimi ama nitoayo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Maana yake ni kwamba ulimwengu kuna namna unavyotoa amani yake tofauti na amani ya Mungu. Amani ya Mungu ni ya kudumu, na ndio maana anaeleza hapa ya kwamba maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Unaambiwa kwamba amani ya Mungu, maongeo yake na enzi yake havina mwisho. Amani ya mwanadamu huwa inapotea pale ambapo amani ya kimungu imepotea. Lakini amani ya mwanadamu ambayo anaitoa mwanadamu mwenzie ni amani ya kubangaiza, amani ambayo si ya kudumu, amani ambayo si ya kweli. Hiyo ndio amani ambayo watu wengi wanakuwa wanajishikiza kwenye hiyo. Unakuta mtu hana amani, lakini anasema basi nitakuwa na marafiki watakao nisaidia kunipush niwe na amani. Nitakuwa nafanya vitu fulani ili niwe na amani. Lakini unaona kweli tunahitaji amani. Ninajua kabisa ya kwamba naweza nikawa naongea hivi, lakini kuna mtu ananielewa hana amani kwa ajili ya ndoa yake. Lakini angalia vile ambavyo unakosa amani kwa ajili ya ndoa yako. Kuna vitu vingine hata haviendelei. Kamuulize mtu ambaye amekosa amani kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, kama hata huwa anapata muunganiko kwenye maombi, muulize. Unaweza ukadhani ya kwamba mtu akikosa amani ndo atautafuta uso wa Bwana. Muulize hata kama Biblia wewe inasomeka. Mtu ambaye amekosa amani kweli kweli, hata Biblia isomeki.
Kwa unajikuta ya kwamba tunahitaji amani kwenye maisha yetu, tunahitaji amani, lakini wapo watu wengi ambao wanatafuta amani kwa njia zao, lakini ipo amani itokayo kwa Bwana, ambayo kama tukiendea mbele za uso wa Bwana tukamlilia Mungu na kuomba na kufunga, swala la amani halitakuwa tena kikwazo kwako. Nataka twende mbele za Bwana tumwambie Mungu katika mfungo wetu wa leo, tupe amani yako, tupe amani yako. Yani utajikuta tu ya kwamba unatafuta amani pasipo kujua kwamba unatafuta kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Lakini tunapoenda kumwambia Mungu atupe amani, tena amani yake inayotoka katika kiti chake cha enzi, ile amani ya kifalme kutoka kwake mfalme wa amani ikawe juu yetu. Ile amani ya kifalme ndio itufunike. Yani kwa lugha nyingine tuvishwe vazi la amani kutoka kwa Bwana. Kusiwe tena na mawazo ya kutukosesha amani, kusiwe kuwa kuna vitu vya kutukosesha amani, kusiwe kuwa kuna mazingira ya kutukosesha amani. Unakuta mtu hana amani kwa sababu hana kazi, mtu hana amani kwa sababu hana ndoa, mtu hana amani kwa sababu hana watoto, mtu hana amani kwa sababu labda anaumwa, mtu hana amani kwa sababu ya madeni. Vyote hivyo na vyanzo vingine vinaweza vikawa vinaonekana kama vinaweza vikiisha hivyo basi amani itakuja. Mtu mwingine anaweza kadhani ya kwamba madeni yakiisha basi amani huwa inakuja. Amani inayokuja kwa kutokuwa na madeni sio amani ya Mungu. Ipo amani ya Mungu izidio amani ya kutokuwa na madeni. Ipo amani ya Mungu inayozidi kuliko amani ya kutokuwa ya kupata watoto ama ya kupata mwenza. Kuna hivyo vitu vinaweza vikaja. Kawaulize watu walikuwa hawana amani kwa ajili hawana wenza, waulize wenye wenza wote kama wana amani. Kawaulize wote walioolewa kama wana amani. Lakini mwingine hapa hana amani kwa ajili hajaolewa. Lakini tukumuulize ambaye ameshaingia kwenye ndoa kama ana amani muda wote. Utakuja kujiona kwamba hivyo vitu vyote shetani anakudanganya tu kwamba hauna amani kwa ajili ya ndoa yako. Lakini ukishapata ndoa, ukiingia huko pia utajikuta ile siku ya kwanza tu tena unakosa amani. Kwa hiyo unaweza ukajiona kwamba amani ya kweli ambayo tunahitaji hapa ni amani kutoka kwa Mungu. Unajua mara nyingi sana ukiwa unaongea vitu, mtu anaweza sikuelewa akasema mbona mimi siwezi na amani? Ama mtu anaweza akasema mimi mbona nikipata hiki nitapata amani. Kwa sababu ya udanganyifu wa nguvu za giza, kwa sababu ya mafundisho yasiyo sawa sawa, kwa sababu ya kutokuelewa. Mtu mmoja hapa anaweza akawa ananielewa, anajua, ama anaweza asiwe ananielewa kwa maana ya kwamba anadhani ya kwamba akiwa na hela ndio atakuwa na amani. Anasema ni mimi sina amani kwa sababu sina hela, kodi ya nyumba sina. Kaulize wenye kodi ya nyumba waliomaliza kama na wao wana amani tu kwa sababu walimaliza kodi, basi wana amani. Usiseme hivi kwamba mimi ningekuwa nikiwa na hela nitakuwa na amani. Uliza wenye maakaunti yenye yamejaa fedha kama akaunti zao zinawapa amani. Kwa hiyo usichanganye, ujue kabisa tunaoongelea hapa ni amani kutoka kwa Bwana kwenye kiti cha kifalme ambacho amani inaachiliwa na mfalme wa amani ambao ni Kristo Yesu. Tunaongelea hapa hii amani ambayo anasema amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa. Anasema niwapavyo mimi sio kama ulimwengu toavyo. Ulimwengu unatoa amani za muda. Unaona kama umekosa amani kwa sababu una kodi. Ukipata kodi unafurahi kidogo kwamba umepata kodi siku ya kwanza, ya pili, baadaye unaanza tena kukosa amani kwa sababu hauna chakula. Ukipata chakula unafurahi siku mbili tatu, unaanza tena kukosa amani kwa sababu mume wako amebadilika. Mume wako akirudi unapata amani, unaanza kukosa tena amani kwa sababu ile amani sio amani tokayo kwa Kristo. Ile amani tunayotaka inayotoka kwa Yesu, ile ambayo tunaifungia leo, ile amani ambayo tunaiongelea ya mfungo wa leo ni amani ambayo ikija kwako, iwe umelipa ada, hujalipa ada, una amani. Uwe umeoa ama haujaoa, una amani. Uwe umeolewa ama hujaolewa, una amani. Uwe na fedha ama hauna fedha, una amani. Hiyo ndio amani ambayo leo hatuli, leo hatunywi, tunamwambia Bwana tunahitaji hiyo amani. Yamkini ukweli kujua kwamba kuna amani zaidi ya amani unayoiona hapo. Kuna amani zaidi ya amani unayohitaji. Unasema hivi kwamba mimi nikipata milioni tu nakuwa na amani. Hiyo milioni moja ikija kwenye maisha yako utajikuta tena unakosa amani ya kitu kingine. Ndio maana haiwezi kajaziliza. Yani ukiwa na hiyo milioni ambayo unadhani ya kwamba itakupa amani, haiwezi kajaziliza vituko vya mwenza wako.
Eti visikuumize kwa kuwa una hela kwenye akaunti. Si kweli. Utajikuta hela inakaa pembeni, amani inaondoka tena kwa ajili ya vituko vya mwenza wako. Kwa hiyo tunapoongelea amani itokayo kwa Kristo Yesu, ambayo Mungu anatupa na ambayo tunaifungia leo, ni ile amani ambayo uwe na kitu usiwe na kitu una amani. Upande daladala, utembee kwenye gari lako binafsi, una amani. Yaani uwe na mume usiwe na mume, una amani. Yaani ile amani ambayo itokayo kwenye kiti cha enzi, ambayo maongeo ya enzi ya amani yake hayana mwisho. Ndio maana anaongea hapa kutofautisha amani hiyo nyingine ambayo ukiipata sasa hivi ghafla imeisha. Unapata amani ghafla imeisha. Anasema hivi, hii maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Maana yake ni kwamba hii amani haina mwisho. Tunataka twende mbele za Bwana, tumwambie Mungu, tunaomba amani yako, amani yako, amani yako. Roho Mtakatifu, achilia amani kama tunda lako. Achilia amani kama tunda lako, Roho Mtakatifu, tunda la amani. Tutembee kwenye amani. Utakuja kujigundua kwamba kumbe ulikuwa hujui unachokiomba, sasa unajua. Unaweza ukajua kwamba kumbe ulikuwa hujui unachokihitaji. Ulikuwa unahitaji kodi, unahitaji afya, unahitaji nini. Ukidhani ya kwamba vyote vikija kwa wakati mmoja eti hiyo ndio amani, si kweli. Kuna amani itokayo katika Kristo. Ile amani ikiwepo, haijalishi una dhoruba kiasi gani, amani ndio itakao kuongoza. Ile amani ndio itakayoamua nafsini mwenu. Nasema hivi, na amani iamue nafsini mwenu. Hiyo amani inayotoka kwa nani? Kwa Kristo. Kwa nataka twende mbele za Bwana tuombe amani, divine peace, amani ya kimungu, sio amani ya kawaida, amani ya kimungu ambayo hata wengine wanazo amani, lakini wanazitafuta kwa njia nyingine. Hata mlevi aliyolewa chaka likipindi amelewa pale, yeye anajiona ana amani, lakini pombe zikiisha na amani imeondoka. Hiyo kipindi ana amani, ile sio amani tunayoifungia hapa. Ile amani sio tunaiomba hapa. Tunataka amani kutoka kwa Bwana. Kuna mazingira yatayeyuka kwa sababu yamebeba hali ya kutokuwa na amani, yataondoka yenyewe kwa ajili ya ile amani inayotoka kwa Bwana. Nataka tuende mbele za Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno uliloliachilia na mafuta uliyokusudia kwa ajili ya ibada ya mfungo siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya neema unayoiachilia katika mfungo wa leo. Tunakushukuru kwa vile ambavyo mafuta yako yanatuongoza katika amani yote. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya amani. Umesema amani yangu nawapa, amani yangu chukueni, niwapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ile amani ambayo ni tunda la Roho. Umeweza, kwa maana tunda la Roho ni amani. Amani ni tunda la Roho. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya hiyo amani ambayo inakuja kama tunda la Roho. Mungu uliye hai, tunaomba amani tokayo katika kiti chako cha enzi cha amani. Mungu uliye hai, asante kwa maana wewe ni mfalme wa amani. Unacho kiti cha amani. Tunaomba utuketishe kwenye kiti chako cha amani. Baba, ninaomba utunyanyue kwenye viti vya mateso, utuketishe kwenye viti vya amani. Amani itokayo kwako Mungu uliye hai, amani utoayo wewe, si kama ulimwengu utoavyo. Tunahitaji amani yako Kristo Yesu, tunahitaji amani yako Yesu. Leo utupe amani e Bwana, haijalishi tunapitia hali gani, tunahitaji amani kutoka kwako katika jina la Yesu. Amani izidio akili zote. Amani, amani. Umesema msifadhaike kwa jambo lolote, msiombe kwa jambo lolote, jishughulisheni kwa jambo moja tu, kuomba, kusali na kushukuru. Umesema na hiyo amani ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Baba, ninaomba ile amani ipitayo akili zote ulioiongea kupitia kinywa cha Paulo kwa Wafilipi, ukasema na hiyo amani ipitayo akili zote. Mungu uliye hai, tunaomba amani ile ipitayo akili zote ituhifadhi roho zetu na nafsi zetu na miili yetu katika Kristo Yesu. Baba, asante kwa maana unaenda kutuhifadhi kwa amani inayopita akili zote.
Unatupa amani itokayo kwako, mfalme wa amani. Tunaomba amani katika jina la Yesu. Amani yako itakayotuongoza, tukaongozwe kwa amani yako, tukatoke kwa furaha, tuongozwe kwa amani yako. Amani itakayoongoza ndoa zetu, amani itakayoongoza uchumba wetu, amani itakayoongoza biashara zetu, amani itakayoongoza kazi ya mikono yetu, amani itakayoongoza afya zetu, amani itokayo kwako Mungu uliye hai. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru sana kwa maana unaenda kuachilia amani. Mungu wetu, unaachilia amani. Wacha mafuta yako ya amani yamiminike ndani yetu. E Bwana, ninaomba kibali cha rehema na neema. Roho Bwana, achilia mafuta ya amani, achilia mafuta ya amani. Tunahitaji amani. Umesema maongeo ya enzi na amani havitakuwa na mwisho. Tunaomba Roho Bwana, amani ile isiyo na mwisho itokayo kwako, ndio sifa ya amani yako kwamba haina mwisho. Mungu uliye hai, tunaomba amani itokayo kwako ifurike ndani ya maisha yetu, ifurike ndani ya watoto wetu na familia zetu na wenza wetu. Hiyo amani tuongoze, tuongozwe kwa amani katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wacha mafuta yako yamiminike, wacha mafuta yako yamiminike. Roho Bwana, tuongozwe kwa amani, tutembee kwa amani, ushindi wetu kwa amani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa mafuta yako na nguvu zako na kibali chako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akubariki sana, na uwe na amani ipitayo akili zote. Utembee kwenye amani ipitayo akili zote. Utembee kwenye amani ya kudumu, ama ambayo maongeo ya enzi yake na amani hayana mwisho kamwe. Hiyo ndio amani ambayo tunaifungia siku ya leo. Akasema hivi, msisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kwa kuomba na kushukuru. Anasema haja zenu zinazijulikane, na amani ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Ile amani ipitayo akili zote ndio hiyo amani tunayoiongelea. Unaweza ukadhani tunaongelea amani ile ambayo unaitafuta kwa juhudi zako. Tunaiongelea amani ipitayo akili zote. Tunaiongelea amani tokayo kwa mfalme wa amani. Tunaiongelea ile amani ambayo haijalishi unapitia jambo gani, amani na kuongoza, amani na kuongoza. Unaweza ukawa unaumwa, ukikosa amani ugonjwa unaweza usikuue, lakini hali ya kukosa amani ikakuua. Utazielewa kipindi cha corona ilivyokuja Tanzania. Corona ilivyokuja duniani hapa, watu wengi walikufa kwa kukosa amani. Sio kwamba walikuwa na corona ndio iliyowaua, no, wanakosa amani, hofu, wasiwasi na mashaka ndio kinyume cha amani. Yaani ukiwa hauna amani unakuwa na hofu, wasiwasi na mashaka. Kwa wengi walikufa kwa ajili ya kukosa amani, wakawa na hofu, wasiwasi na mashaka. Kwa hiyo tunataka twende mbele za Bwana leo katika mfungo huu, tukamwambie Bwana, tunaomba amani, amani yako ya kudumu, amani itokayo kwenye kiti chako cha enzi, amani inayotoka kwenye kiti cha kifalme ambaye ameketi pale juu, mfalme wa amani. Ndio tunahitaji amani hiyo, amani, amani. Naomba usiyazoelee maombi haya. Haya maombi sio ya amani ambayo unaombaga wewe amani kwa ajili ya upate mke uwe na amani, upate mume uwe na amani. Tumekuja kugundua kwamba ile amani ambayo huwa tunaiomba na tunahitaji kupitia vitu viondoke, kije hiki ndio uwe na amani, sio amani ambayo hii tunaifungia leo. Mtu mwingine anambia Mungu, naomba nikiolewa mimi nitapata amani. Yaani ile amani unayoiombaga wewe ya kuolewa ili upate amani si hii ambayo tunaiomba sie, kwa sababu amani hii tunayoiomba ni ile amani ambayo haitegemei vitu ili ndio tupate amani, haitegemei mazingira ili tupate amani. No, ni amani ambayo haijalishi tuko kwenye mazingira gani, hiyo amani iachiliwe kutoka kwenye kiti cha enzi, ndio tunayoiomba. Kwa hiyo tunaenda kushika sadaka zetu kwa ajili ya kujiambatanisha na mfungo wetu huu wa amani. Shika sadaka yako tujiambatanishe na mfungo wetu huu wa amani, halafu utaona jinsi ambavyo Bwana Atakupa amani utakayoisikia ambayo hujawahi kuiona hapo kwanza. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.